Sabuni ya magadi ni sabuni au ni bidhaa ambayo inatumika karibia na kila mtu yeyote yule ambaye unamuona. Kila nyumba, kila kaya hutumia sabuni za magadi, aidha katika kuoshea vyombo, masafuria, kuogea, wengine pia hutumia katika kufulia. Msikilizaji, hapa ni LODNESS Enterprises chini ya Mwalimu_Almasi, lakini nimeweza kukuandikia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira ambacho nimekuandikia hii sabuni ya magadi mwanzo mpaka mwisho, vipimo, ratio pamoja na kila kitu, hata utengenezaji hatua kwa hatua. Kwa msikilizaji, nakusihi sana siku ya leo, karibu uingie katika madarasa yetu ya WhatsApp, au pia karibu uweze kujipatia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, uweze kutengeneza bidhaa kama hizi. Utachagua msikilizaji, kwa sababu kuna option mbili. Aidha uchukue kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira kwa sababu nikuandikia na bidhaa zingine pia nje na sabuni za magadi, lakini pia kuna platform ambayo tunaifanya online ya kuelekeza na kuwasaidia wajasiriamali kupitia namba za simu ambazo zinaonekana katika dashboard au screen 0783500971. Kwa wewe ambao ni mara yako ya kwanza kabisa kuwasha video hii, karibu subscribe ili uendelee kufurahia mafunzo yetu kutoka LODNESS Enterprises, kwa sababu sisi kila siku huwa tunaachia hamasa moja ambayo inawasaidia wajasiriamali kusonga mbele. Msikilizaji, sabuni ya magadi ukiweza kuitengeneza ni bidhaa ambayo ni nzuri sana na ni bidhaa ambayo inapendwa na watu wengi sana. Fikiria kwamba kila nyumba unakuta kila kaya kila siku lazima watumie kipande aidha mche wa sabuni kulingana na idadi yao. Yaani ni bidhaa ambayo haikwepeki katika matumizi ya kila siku. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza bidhaa kama hii ukapeleka madukani aidha kwa bei ya jumla au rejareja, lazima uuze, na kuuza kwako lazima kipato chako kilete tija, lakini pia hata jamii pia, kwa sababu utakuwa umeisaidia. Watu wengi wamekariri kwamba bidhaa kama hii ya sabuni ya magadi ni lazima ukatengenezee Kigoma au lazima itoke Kigoma, Kyela, Ifakara, pia Mbingu kama watu wengine walivyozoea. Lakini bidhaa hii msikilizaji ni bidhaa ambayo imetengenezwa na Mwalimu_Almasi, lakini pia ana uwezo wa kukusaidia hata wewe popote ulipo, kwa mkoa ulipo, ukatengeneza bidhaa kama hii hapa ya sabuni ya mche au sabuni ya magadi na ukapeleka sokoni. Ni rahisi sana msikilizaji. Mimi nimetumia mafuta kama hapa nimetumia lita 8, nimetoa hiyo miche yote ambayo inaonekana hapo. Mafuta ya mise ni ingredients ya kwanza au malighafi ya kwanza ni mafuta ya mise. Unayayeyusha jikoni, au kama mikoa ya Pwani, Lindi, Mtwara, kule hakuna haja ya kuyeyusha kwa sababu joto tu linatosha katika yanayeyuka, hayawezi yakaganda. Lakini mikoa kama vile kanda ya kaskazini lazima mafuta yataganda. Yakiganda basi utayeyusha. Wakati huo utakuwa umeandaa caustic soda siku moja kabla, utaipima kwa kutumia hydrometer hiyo caustic soda. Kuna bomea ambazo zitatakiwa zisome pale, nimekuandikia kwenye hicho kitabu, lakini pia kwa wewe ambao utaingia madarasani utapata vipimo hivyo. Baada ya hapo una mix msikilizaji na rangi pia. Wengine hupenda kutumia sodium silicate, lakini mimi huwa kuna ratio maalum kwa ajili ya kupunguza gharama. Siweki sodium silicate, lakini na balance caustic soda au caustic solution wakati na dilute au wakati nachanganya na balance. Kwa hiyo sabuni yangu inatoka ngumu, haitaisha haraka, tofauti na yule ambaye anatumia sodium silicate. Lakini pia msikilizaji, nina formula zaidi ya 7 za kutengeneza sabuni ya magadi. Lakini pia formula zote nimetengeneza kwa ajili ya kuokoa gharama. Formula zangu hazitumii gharama kubwa, malighafi 3 natengeneza sabuni ya magadi kama inavyoonekana. Kwa hiyo karibu sana uingie katika madarasa yetu, lakini pia unaweza ukajipatia nakala ya kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Karibu tuwasiliane kwa mawasiliano zaidi.